Mimi na shepu, tena nina shepu kweli kweli. Mimi nina bonge la tako, sio kuedit, sio kufake, sio nini. Yaani kama utatembelea Instagram account Love D TZ, utaona tu Love D ni mtu mwenye shepu, ila akipata kidogo, si unajua si binadamu tunakuumwa kufanyaje, ndio unakuta labda sometime mimi napungua, ila mimi niko vizuri kabisa, niko vizuri, ila sio kama labda vile nilivyo, labda watu ndio niwakaribisha, watu wananifuata. Love D, sio nataka kwa Mpalange, sio nini. Hizo mambo mimi za laana sizifanyi jamani. Sifanyi mambo za laana. Mimi ni mtoto mtulivu tu, nipo vizuri, nafanya mziki. Sifanyi hizo mambo ambazo wananitafuta watu wengi sana, watu wengi. DM nyingi, nikikuonyesha simu yangu ni DM za watu wengi. Watu wengi wanaonifuata, wanaochukua namba yangu nimeweka bio pale kwa ajili ya kusupport kazi zangu za music na sio kusupport mambo ya kwenda kwa Mpalange. Lakini unakuta watu wanachukua namba zangu wananicheki, Love we, mwanangu mimi nataka tuende kwa Mpalange. Kama kwa Mpalange sijui wenyewe, mtu anakucheki yuko serious anakuambia mimi nataka kwenda kwa Mpalange.
Buza au wapi?
Inakuwa kwa upande wangu mimi kwanza ananishusha brand. Love D ni brand kubwa, Love D brand nyingine. Sasa unavyonipigia simu mimi, unatakiwa uwe una kitu kizuri cha kuongea. Sio unanipigia simu mimi unaniambia Love D nataka twende kwa Mpalange. Kama kwa Mpalange kwa kuzuri, anza kwenda wewe kwanza kwa Mpalange. Alafu ndo mambo mengine mimi nitajua tunafanyaje. Mimi sipendi.
Okay, Love D apendi. Love D kuna kwa miaka ya nyuma mtu aliyekuwa anatikisa nchi ni Wema Sepetu ambaye wengine wanamuita kama mrembo wa Tanzania. Kwa sasa labda kwa Tanzania hii wewe unamwona nani ni mrembo kwa nchi yetu ya Tanzania nzima?
Kwa upande wangu naweza nikasema Love D nimekuwa ni mrembo wa kwanza. Japokuwa sipewi kipaumbele. Unajua kuna mrembo mwingine anakuwa pewi kipaumbele ila ni mrembo, you know. Mimi ni mrembo ila sipati kipaumbele na watu. Yaani sifuatiliwi na watu wengi. Ushaelewa? Na kitu ambacho nakwambia mimi ni mrembo kwa nini? Kwa sababu mimi ni mrembo na ni mzuri sana, ila kuna vitu ambavyo sipendi kufanya fanya ndio vinasababisha labda mimi sipewi kipaumbele. Kama kupodoa podoa, kwa kama ngedele si nini, napenda like kujiacha nilivyo kama hivi unavyoniona, ushaelewa? Lakini mimi ni mzuri na ni mrembo pia. Kwa hapa Tanzania mwingine labda naweza nikasema anafuata kwa urembo kidogo at least. Hamisa Mobetto.
Mobeto. Kwa Mobeto wewe umemzidi.
Mobeto kidogo nimemzidi, sema tu kwa kuwa anapewa kipaumbele kutokana na jina lake yeye ni kubwa kuliko la kwangu. Ila mimi na Mobeto, kusema na ukweli wa Mungu, mimi na Mobeto mimi mzuri. Tuache tu wale masiara. Mobeto kabonyea hivi. Ila mimi hapa navyo niko soft, uso wangu unateleza, niko vizuri jamani, tuache masiara. Kwa hiyo ndio hivyo.
Love D, nilikuangalia kwenye uso wako kuna kipini siri ya yani kipini kwanza kina maana gani?
Kipini mimi navaa kama urembo, ila kama kuna watu wanatafsiri maana nyingine ya kipini wanaweza katuambia wao. Ila mimi binafsi navaa kama urembo, kama unavyoona. Kifua kinaning'inia, kapini kidogo, kaeleni kidogo, unapendeza kama mtoto wa kike. Kuna tofauti ya mwanamke na mwanaume kwa sababu tofauti ndo kama hivi. Sana unakuta watoto wengine wa kiume unakuta kavaa eleni, mwingine kafanya hivi. Sasa kuna kuwa hakuna tofauti. Asa mimi nimeona niweke kipini changu hapa. Siku nyingine ukija kunioji utanikuta nina kingine hapa. Napendeza.
Mi sijui maana yake kipini na maana gani, lakini na wewe pia hujui ama?
Mimi sijui, mimi nachojua kipini nimevaa ili nipendeze. Ila kuna watu wanaotafsiri tofauti, wapo wengine wanatafsiri bana, kama unavyoona mwingine ukimwona kavaa labda kishanga chini ya mguu kama hivi, mwingine anakuambia dada kazi yake kwenda kwa Mpalange. Kwa hiyo sasa mimi sijui hiyo tafsiri inakuwaje, inakujaje. Ila kwa mimi binafsi navaa kama urembo. Watu wasinitafsiri vibaya. Labda hiki pia kinaponza watu pia kunitafuta mimi kwamba Love we, mwanangu hapo kwa Mpalange shilingi ngapi? No, kwanza sijiuzi. Love D brand kubwa.
Sasa hivi mziki kwa sasa vipi? Mziki wako ukoje?
Muziki wangu kwa sasa uko vizuri, naendelea vizuri, na kazi nzuri tu ambazo nimefanya. Kazi ziko nyingi, zingine nimesha rekodi kwa aba, kwa kimambo, zote zinahitajika zishutiwe video alafu ziachiwe zitoke. Kwa hiyo watu wakae attention, wasione labda Love D mbona tunaona interview nyingi tu. Love D ni mtu wa kupiga mdomo tu, sio mtu wa kuachia kazi tukaona kazi. Kazi zipo, kazi ziko nyingi, ila kuna mambo ambayo yanawekwa sawa. Unajua hizi kazi, unapoachia kazi unatakiwa uifanyie promo. Kwa hiyo promo peke yake inahitaji maandalizi ya kujipanga, ujiandae, ujue unaanzia media gani, unaanzia radio gani, unaanzia wapi, ili mradi kuhakikisha umefanyaje, umefika sehemu husika. Kwa hiyo wasijali, kazi nitaachia nzuri. Kazi ziko nzuri kwa kweli. Nakuja kupindua meli, nakuja kumpindua Nandi.
Sawa, kwa sasa ishu kubwa ambayo ipo mbele yetu, pia wewe ni msanii lakini tumeona Alikiba amefanya uzinduzi wa albamu yake ya Listening, tunasema ni ya Only One King, ambapo ni albamu hadi sasa inamfanya vizuri, na tumeona jana kupitia kurasa mbalimbali za Instagram ya kwake na baadhi ya watu tofauti tofauti wakiposti Alikiba akiwa picha yake kwenye billboards ya Marekani. Wengi wametoa sifa, lakini we unazungumziaje upande wa wasanii kutoa albamu lakini kuwa katika hatua kama ile kwa upande wa Alikiba?
Kwa upande wa Alikiba kwanza nimpongeze sana kakaangu Alikiba, kwanza anafanya kazi nzuri. Alikiba anaimba mziki mzuri, kuacha masiala. Yaani kwa hapa bongo bongo tu, kwa Tanzania yetu hapa kibongo bongo, yani Alikiba ni namba moja kwa mziki. Kuacha masiala. Tofauti na watu wengine ambao wanafanya kwanza kiki, Alikiba afanyagi kiki, afu akiachia nyimbo, nyimbo inaenda. Kama hivyo ameachia album, naona album inavyotembea na hana mambo ya kiki. Yaani yule anafanya mziki mzuri. Yaani kiuhalisia Alikiba anaimba mziki mzuri. Ila kwa kuwa ni yani Alikiba vile alivyo anaimba mziki mzuri. Ingekuwa ni msanii ambaye anafanya kiki afu ndo anaachia, sijui angekuwa wapi. Yaani hapo alipo mziki wake peke yake ndo unapomfikisha hapo alipo. Ila Alikiba ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri na mimi nategemea kabisa nije nifike mbali kama alivyofika Alikiba. Nategemea nipambane, niimbe mziki mzuri, niimbe kazi nzuri, niachie kazi nzuri kwa mashabiki, ili mradi na mimi nifike lengo, nifike daraja ambalo Alikiba anaenda nalo.
Sawa, huyo ni Love D ambaye akiendelea kuzungumzia kazi mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, lakini vile vile tumesikia akizungumza kuhusu uzuri wake na gharama zake. Amezungumzia pia kuhusu Alikiba. Nadhani neno la mwisho kutoka kwake, labda kwenda kwa mashabiki zake kwa sasa, labda kitu gani? Love D, waambie mashabiki zako una kitu gani na unawaahidi nini?
Mashabiki kwanza wakae attention, Love D ninafungua studio yangu mimi mwenyewe rasmi. Ni studio ambayo itakuwa Kinondoni. Ni studio ambayo itakuwa Kinondoni. Hii nipo serious, sina masiala. Kwa wale wanaotaka kufanya mziki mzuri, wanataka kufanya kazi nzuri za kwenda, sound nzuri, mix imetulia, vocal zimekaa vizuri, basi wanaweza wakanitafuta Love D, kwa sababu mnamo nadhani wiki ijayo naweza rasmi nikatambulisha studio yangu na nitaita kamera, tutakuja kufanya interview kubwa kabisa, interview nzuri, kwa sababu ni studio ambayo naizindua mimi rasmi. Nitazindua studio nzuri kabisa, vifaa vimeshakamilika, producer yuko tayari, tayari tushakuwa attention kwa kufungua studio. Kwa hiyo mashabiki nawaahidi, nawaambia kwamba kuna studio ambayo inakuja ya Love D, ni studio ambayo itakuwa inafanya kazi nzuri, wasanii wakubwa wote wanakaribishwa. Ni studio ambayo kubwa, itakuwa ina sound nzuri. Producer atakuwa, nitamtaja baadaye, nitamtaja hiyo siku ambayo itakuwa rasmi, naye atakuwepo, atafanya interview, atakuwepo, atajitambulisha ni producer nani na amewahi kufanya kazi kwa Mani Water. Kwa hiyo atajitambulisha ni producer gani, wao watamjua kwa sababu ni producer ambaye sio mgeni. Hii ni serious. Kwa hiyo pia mashabiki watarajie kazi nzuri kutoka kwa Love D, kwa wale wanaonifuatilia kwa mapenzi ya kazi zangu, kwa wale wanaonipenda pia watanifuatilia zaidi mitandao yote ya kijamii, Love D TZ, Love D TZ, Love D TZ, Love D TZ. Wasisahau kunifollow. Kazi zangu zipo zinakuja, kazi ni kali, na kama hivyo nilivyowaambia mashabiki wasisahau kunitafuta. Nitakuwa na support wasanii.
Okay, poa. Maneno ni mengi, lakini mmemsikia Love D akiwa amezungumza hapo kuhusiana na kazi zake na vitu kama hivyo. So endelea kumfuatilia Love D, lakini endelea kusubscribe hapo kama hujafanya hivyo kwa Africa TZ, kushare, kucomment pamoja na kulike. Yes, huyo ni Love D mrembo ambaye